Ukisema kabisa hapa, hata rais popote pale alipo, ningeomba kabisa kaliangalia hili swala. Hii stendi imeshindikana.
Naona mtoto kama huyo hapo.
Eh? Hii stendi imeshindikana. Hivi kwa tunahangaika kiasi hiki? Eh? Ni shida gani tunaipata hapa?
Mama na mtoto mgongoni namna hii.
Mama na mtoto niko hapa nahangaika. Eh? Jamani. Ndio nini sasa hiki tunachokipata sisi wa Tanzania? Mimi natoka Ngara na kuja hapa Geita. Mimi ni mkazi wa hapa Geita. Hii stendi ya hapa Geita sio ya mwaka huu, ni miaka yote. Eh? Yaani hii hata tunaipata ni kila mwaka tuseme. Kila mvua inaponyesha, watu wanazama, watu wanapata shida. Angalia yule mzee kule.
Ona yule pale amezama, aya, na mke wake na yeye.
Eh? Mzee kule amezama.
Yaani cha kwanza kabisa stendi yetu kama unavyoona, unaona stendi yetu kazi zimekwama. Mambo baadhi ya vitu watu vimeenda na maji na vijulikani kwamba vitapatwaje. Unaona, watutengenezee mitaro, watutengenezee stendi, stendi iwe nzuri.
Ni kweli stendi gani?
Watutengenezee stendi. Sisi changamoto yetu ni hiyo. Angalia kama sasa hivi tunavyohangaika, magari hayaingii. Haya, sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo, hizi ndio zimeenda, tulikuwa tumeweka biashara yetu imeenda na maji, hatujui tunafanyeje. Watutengenezee stendi, ndio changamoto yetu hiyo, watutengenezee stendi.
Ndugu mwandishi wa habari, kama jinsi unavyoona mafuriko yalivyo namna hii hapa stendi, na hapa imenyesha mvua dakika 45 tu, lakini hali ndio kama hii. Tunaomba ndugu mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuomba tusikilize kilio chetu. Angalia stendi yetu namna hii ilivyo. Kweli haya mafuriko namna hii, watu tunashindwa namna ya kufanya kazi, ofisi zimejaa maji, akaunti hapo ya CRDB na yenyewe pia imejaa maji, tunashindwa namna ya kufanya. Ndugu mwandishi wa habari, tunaomba ili ulifikishe mamlaka sehemu husika, na kama serikali itatusikiliza ituletee mkandarasi ambaye atakayeweza kutengeneza mitaro yetu ikae katika sehemu salama, maji yaweze kupita vizuri bila shida. Angalia mafuriko.